Umezungumzia matibabu bure kwa watoto kuanzia chini ya mwaka 0 mpaka miaka 5, wamama wajawazito, lakini pia gari itumike bila kulipia gharama zozote. Maajabu yanayoonekana leo, mama mjamzito ikizidi miezi 2 kwenye kituo chetu cha afya hapa, kuna faini watu wanapigwa zaidi ya shilingi 50,000 kwa ajili ya kuchelewa upimaji wa ujauzito. Lakini hapa imefika wakati hata hao watoto wadogo wadogo malaria, huwezi kwenda pale kama una 30,000 huwezi kutoka.
Shilingi 50,000. Hilo limepitishwa ni sheria ndogo ndogo za halmashauri au wamejiamulia? Naomba nipate majibu DMO.
Mheshimiwa Mbunge, sisi kwetu afya hatuna sheria ya kutoza wajawazito waliochelewa kufika kwenye vituo vya afya kwa sababu tu kachelewa kuripoti 50,000. Hiyo sheria sisi kwetu haipo. Inawezekana kuna watumishi wachache ambao wanafanya kazi nje ya maadili, na kwa sababu swala hili lilishajitokeza zaidi ya mara moja na tuliwapa maelekezo wananchi, ikitokea pigeni simu, toeni taarifa ili tushughulike na hao ambao wanafanya hivyo vitendo vya kutoza 50,000 kwa wajawazito. Sawa jamani?
Sasa kuanzia leo yuko wapi mganga mkuu in charge wa kituo hiki? Yuko wapi? In charge, in charge. Lusewa oye! Sasa mkurugenzi huyu in charge wa kituo hiki hamisha kwanza. Leta mwingine. Nani mwingine? Amtendaji naye ataondolewa, ataleta mwingine hapa. Haya, tumemaliza hili. Lusewa oye! Lusewa oye! Tusikilizane basi. Cha kwanza ni marufuku kuwatoza wananchi shilingi 50,000 50,000 waliochelewa kwenda kliniki. La pili, huyu inchaji wa kituo hiki ni mara ya pili linajitokeza hili jambo, bado anaendelea kutoza wananchi fedha shilingi 50,000 50,000, wananchi ambao ni wanyonge, ambao wao kupata kwenyewe shilingi 50,000 ni mtihani. Sasa huyo aondoke, lakini pia na mtendaji wa kata ameshindwa kusimamia huku Lusewa. Lusewa oye! Kwa hiyo atatoka, atabadilishiwa aende kata nyingine, au mkurugenzi ataona cha kufanya yeye. Sababu ninazo. Pale Ligunga ameshindwa kusimamia, tofali zimeharibika. Sababu ya pili, niseme nisiseme, amesababisha ucheleweshaji wa kuanzisha ujenzi wa shule ya msingi ya Kwizombe. Sababu ya tatu, ameshindwa kushirikiana vizuri na wenzake kwa ajili ya kuwatetea wananchi, watu mpaka wamenyang'anywa maeneo pasipo kufahamu lolote linaloendelea. Kwa hizo sababu tatu, hatuna haja ya kuwa naye tena hapa. Nimwombe mkurugenzi ampeleke maeneo mengine. Asanteni sana.